Wanajua hata kuja kufanya masiara. Watu wanapaswa kuelewa kitu kimoja. Unapokuwa unaingia kama mzabuni kwenye klabu kubwa kama Simba, klabu namba 5 barani Afrika, alafu ameahidi vitu vingi sana ndani ya mkataba wake, kwa maana kuna vipengele, kuna nyama nyama pale kwamba atawajengea viwanja, sijui atawanunulia iriza, atawajengea.
Mwanangu uko uongo. Ngoja tuhamie hapa.
Hawezi akatoa jezi ambayo imechoka, jezi ambayo mtu hawezi akanunua, sijui unaelewa vizuri, kwa sababu hawezi akatoa pesa yake mfukoni kwenda kuwafanyia Simba kila alichokiahidi, sio?
Ngoja tuhamie hapa.
Kwa lazima mapato yaweze kupatikana kupitia jezi ambazo anazitoa, lakini pia na merchandise zote sijui. Brother, ogopa sana Muhaya aliyotajirika. Ni ngumu sana kuharibu biashara. Muhaya aliyotajirika, kaka, wanapenda sifa wale jamaa. Jamaa wanapenda. Kujua hilo, angalia jezi za pre-season. Imeshtua nchi. Nchi ilitetemeka. Yaani nchi iligawanyika vipande vipande tu. Jezi ya pre-season alivaa yule Rushine De Reuck. Hatari. Watu wakasema, ai, huyu Rushine au Sergio Ramos. Yaani amejenga. Ukiangalia hapa ni chapa ya Mwaya, hata ana shida. Yaani amejiweka mdogo.
Misalaba.
Kutoka sasa dunia inaenda kutikisika. Unajua sio Tanzania wala Afrika, dunia, kwa sababu Diadora brother. Diadora ushafanya kazi na timu kubwa sana. Hawezi eti akaja akatia aibu leo anaingia na Simba Sports Club timu namba 5 kwa ubora barani Afrika, alafu alete jezi famba, alete jezi za ovyo. So mimi naamini na expect jezi kubwa kali zenye quality heavy nzito ambazo unaweza ukavaa ukaenda ukweni na ukapewa mke bure, yani bila hata kutoa mahari.
Kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea mtandaoni kwamba sawa sawa, nataka nizungumzie kwamba wale waliokuwa wametengeneza yale madudu wakaweka mtandaoni, nazungumzia zile jezi ambazo ndio.
Haujamaliza interview. Leo sitaki kuongea sana leo. Ndio. Yale ni madudu.
Je, unafikiri kita promote zaidi mauzo ya jezi ama kitapunguza?
Sio kita promote. Kimepromote maradufu kwa sababu na ule mchezo binafsi watu wa Simba ndio waliucheza. Unajua kwenye level watu wa Simba.
Watu nani? Ah, sawa.
Unajua propaganda bwana. Propaganda inaweza ikaja in positive na negative ways. Na kuna muda negativity inaweza ikakufanya wewe ukafanikiwa zaidi. Sijui unanielewa vizuri? Kwa mimi naamini Simba Sports Club walivujisha ile, na sio kuvujisha, walitengeneza tu kitu cha kupeleka mjini ili jezi za watu fulani zisizungumzwe. Na of course uliona jezi za watu fulani zilikufa kifo cha kawaida kwa sababu hazikuzungumzwa. Yaani zikaanza kuzungumzwa jezi za Simba, oh. Tena wao ndo wakaanza kuzungumzia jezi zile ambazo zimetolewa. Kwanza wewe jezi gani ina barcode? Kwamba hapa bwana kunatakiwa kuscan ujue huyu ni Jerut, huyu ni Diadora, imetoka Italy. Sio, unaelewa vizuri? Zile ni jezi ambazo kuna mtu tu alikuwa amekaa amekula zake ngada, amechanganyikiwa, akasema ngoja nitengeneze. Kwanza anawekaje brand, anawekaje mdhamini mkuu anakaa hapa kwenye hapa kifuani chini ya kitovu, alafu juu kidogo eti anamweka Jayrutty.
Chini ya kitovu.
Wewe Jayrutty anakaaje hapa? Yaani anafuata na vipi na mdhamini mkuu?
Yaani kuchomekea ili ionekane.
Ah, kumbe tuko pamoja mzee, hujambo?
Jezi ya wajumbe.
Yaani jezi imepangana wadhamini eti pap, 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 alafu hakuna barcode. Unajua watu wasiokuwa na akili timamu ovyo sana.
Asante.
Mimi nilikuja nikaposti kwenye page yangu nikasema watu wasiokuwa na akili timamu wanaweza wakashabikia hili jambo kwa sababu jezi ile inaashiria wazi kabisa sio jezi yenyewe. Yaani hata tu ukitumia akili hata kama sio ya standard 7 unaweza ukaelewa ile sio jezi kwa sababu hakuna barcode. Tumeshaambiwa Simba wamesema kwamba wao wataweka jezi yenye barcode ambapo utajua una scan ili ujue ni OG au ni famba, lakini hakuna barcode pale. Ukiangalia hata namna ambavyo waliiseti ile jezi, yule designer wao alifeli. Kwa hiyo najua tu labda inawezekana mtu wa Simba alifanya kile kitu ili ile jezi ya watu fulani isizungumzwe na wao wapromote zaidi kwamba inasubiriwa jezi yenyewe itoke, kwamba je ni ile hivi. Nyewe akili hamna? Unajua kuna wakati ndugu yangu wewe umesoma, una ithibati wewe.
Isibati zipo nyingi sana.
Yaani kuna wakati wewe ndugu yangu mwandishi utakiwa tu rafiki yangu utakiwa uniulize friji bovu, ile ni jezi au sio jezi? Full stop. Mimi naambia subirini jezi inatoka, au sio?
One sile jezi sio jezi.
Jezi ipi ile? Kaka, jezi gani ile gunia? Unajua jezi ile hata ndondo uvai.
Ile ile
Kuna jezi moja imetengenezwa hapa mjini, kuna jezi moja hivi ya blue blue hivi, ile jezi ya blue na ile ina msalaba Kali.
kuna moja na msalaba hivi. Ya blue, ya msalaba ile.
Kali kuliko jezi zingine. Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba jezi leo ndo zinatoka.
Yeah.
Yaani ile sio jezi, hizi za leo ndo jezi zenyewe. Sasa kama pre-season ilikuwa jezi kali vile, leo mtu aje ajishushe eti atengeneze jezi za ovyo kuliko za pre-season, atakuwa ni hopeless. Yaani atakuwa ni mtu wa ovyo.
Na watu watamkataa. Unajua Simba amekosa mataji misimu minne mfululizo. Simba amepigwa na Yanga kila idara brother. Amefungwa ndani ya uwanja, kafungwa kwenye jezi, kafungwa katika kila eneo. Alafu leo umempata Jayrutty bilioni 38, alafu aje haribu kwenye jezi. Kwa sababu kwenye swala la ubingwa bado hujajua utachukua au uchukue. Lazima utafute sehemu moja kwanza umpige Yanga, umtulize mdomo, alafu ukishamdhoofisha tu unaanza kumgonga taratibu taratibu. Unajua kuna ugonjwa fulani unakufa taratibu taratibu. Au ukipigwa sumu tu. Panya, unajua anapokufaga panya akipigwa sumu anakufa taratibu. Panya afi pale pale. Kwa Simba sasa hivi anatakiwa kwanza wanaanza kuwatia Young African sumu. Anakufa taratibu. Sio leo vizuri eh? Anakufa. Kwa hiyo akimpiga kwenye jezi anamdhoofisha kwamba oh, kumbe mwamba ameamka, kumbe kuna namna anakuja. Hawezi akafanya makosa. To me naamini hii ya leo inayotokea ndio jezi. Ile ilikuwa sio jezi.
Na swali moja kabla hujaondoka wewe hapo. Kwa wale wa upande wa pili, pengo la sheria Ngowi linaonekana pale baada ya kutoa mzigo wao.
Brother, huyo atajibu. Mimi nikwambie kitu kimoja. Huyo ndio atajibu hilo swali. Mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua brother, mimi ni friji bovu eh? Lakini nikivaa suti hivi na chini umenichukua, nikivaa nikipendeza hivi, nikila na jambo la kiserikali, uwaga mara nyingi siwezi kuongea vitu vya hovyo. Sijui unaelewa vizuri eh? Hizi ni biashara. Mimi nimefikia level kubwa sana leo hii, siwezi kusema jezi za watu fulani mbaya, jezi za fulani nzuri. Sijui unaelewa vizuri? Sababu ile biashara ya watu. Nikisema jezi za watu fulani mbaya, watu wasiponunua nitaambiwa friji bovu wewe ni public figure. Now wewe unaenda viral, ukiongea jambo lolote tu nenda kuharibu. So to me naamini jezi zote zilizotoka ni nzuri, watu waendelee tu kununua, watu waendelee kuvaa na vitu kama hivyo, lakini jezi ya Simba leo ikitoka mara baada ya hapa nitakuja kuongea zaidi. Sijui unaelewa vizuri. Siwezi kusema jezi ya Yanga ni mbaya. Jezi ya Yanga ni nzuri, watu waendelee kununua.